Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakubali kuwa haitowezekana tena kuyarejesha maeneo ya Donbas pamoja na Crimea, wakati ambapo matarajio ya kusitisha mapigano kati ya taifa lake pamoja na Urusi yakiwa katika hatua za awali. Zelensky amesema kwamba haitowezekana tena kuyarudisha maeneo hayo na anakubaliana na Urusi katika kile kilichoelezwa na watu wa maeneo ya Donbas pamoja na Crimea kwamba yalijitoa katika jamhuri ya Ukraine na kwamba ni jamhuri zinazojitegemea ambazo zilipiga kura ya kujiunga na Urusi. Ukraine haina uwezo wa kurudisha Donbas na Crimea, Volodymyr Zelensky alikubali. Kwa kweli maeneo haya kwa sasa yako chini ya udhibiti wa Urusi. Hatuna rasilimali ya kuyarejesha. Tunaweza tu kutegemea shinikizo la kidiplomasia kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ili kumlazimisha rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki katika mazungumzo, aliliambia gazeti la Ufaransa la Le Parisien katika mahojiano ya video. Zelensky aliulizwa kuhusu maelewano ambapo amesema Ukraine iko tayari kufanya makubaliano kumaliza vita. Hata hivyo, alijibu hasi alipoulizwa kama Kiev inaweza kuachana na madai yake kwa Crimea au Donbas kwa muda. Hapo awali, katibu mkuu wa zamani wa NATO Jens Stoltenberg, ambaye sasa ni mkuu wa mkutano wa usalama wa Munich, alikubali uwezekano wa kuwekewa mipaka kwa muda na Ukraine ili kupata amani. Alipendekeza kuwa mstari wa kusitisha mapigano unapaswa kuhusisha mikoa inayodhibitiwa na Urusi ya Donbas na Novorossiya ambayo Ukraine bado inaiona kuwa yake. Ingawa hii sio kweli kabisa katika siku za usoni. Aliongeza kuwa wanachama wa NATO kwa Ukraine unaweza kuzingatiwa tu kwa maeneo ambayo inadhibiti kwa sasa, mradi tu Ukraine itakataa kabisa madai kwa maeneo yenye migogoro. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alielezea masharti ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambayo ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya. Lakini pia Kiev haipaswi kujiunga na NATO, lakini pia kuondolewa kwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi na kuanzishwa kwa msimamo usioegemea upande wowote katika Ukraine, lakini pia Ukraine kutodhibiti silaha za nyuklia. Mtazamaji wa The World News, mipango ya kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine ni kama vile inapamba moto. Ni kutokana na kwamba muda unaenda mbio sana, na ni kutokana na ukweli kwamba anayetarajiwa kuwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye amechaguliwa katika uchaguzi uliopita, uchaguzi mkuu nchini Marekani, ameahidi kwamba mnamo Januari 20 atakapoapishwa, basi ndio muda maalum ambao vita hivyo vitasitishwa kabisa. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakuwa tukikujuza mengi. Lakini wakati huu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anadai kwamba kuichukua tena Crimea pamoja na maeneo ya Donbas ambayo yapo chini ya mamlaka ya Urusi ni jambo ambalo haliwezekani tena, na kwamba wakati huu anasubiri tu mazungumzo ya amani ya kusitisha mapigano. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.